Je, wajua?
Siku hizi wanaume wanajua madhaifu mengi ya wanawake, tena hasa udhaifu wa wanawake wengi kusumbuliwa na upungufu wa hisia za tendo la ndoa. Janga hili ni kubwa sana kwa dunia ya sasa. Hizi ni dalili za mwanamke aliyepungukiwa na hisia za tendo la ndoa. Namba 1, kukosa hamu ya tendo la ndoa kabisa. Namba 2, kushindwa kumtamani mtu unayempenda hasa mume wako. Namba 3 ni pale mwanamke anapotaka kushiriki tendo la ndoa lakini mwili wake hauoneshi ushirikiano. Na namba 4 ni pale mwanamke anapokojoa kwa kuchezewa bila kufanya tendo la ndoa, hapo huchoka na kushindwa kuendelea. Namba 5 ni pale mwanaume anapotumia muda mwingi kumleta mwanamke kwenye uwepo wa tendo la ndoa na bado asifanikiwe. Mwanamke anaweza akawa na upungufu wa hisia za tendo la ndoa na bado akawa na uwezo mkubwa wa kuzaa watoto wengi. Hili ni tatizo ambalo wanawake wengi huwa hawaoni kama ni tatizo, hata kama mwanaume akilibaini waziwazi. Hayo yote ni kwa sababu ya vyakula na mfumo wa maisha ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa kwa mwanamke kuwa katika hali hii. Hata kama mwanaume atachukua nafasi hii kumridhisha mwanamke kwa kuchezea viungo vya nje ya mlango wa uzazi, sayansi inasema wazi kwamba mwanamke akipata kukojoa kwa kusisimka kwa shingo ya kizazi au G-spot orgasm, mwanamke huwa anakuwa na raha kuliko raha zote duniani na hutamani zoezi lisikome. Hivyo mwanamke hujisikia kuwa na nguvu nyingi, akili yote hurudi mahala pake, amani tele na upendo wa hali ya juu akipata kukojoa kwa kusisimka ndani ya mlango wa kizazi na sio nje ya mlango wa kizazi. Kwa leo inatosha. Hizi raha zote huwezi kuzipata kama unajilia vyakula vya kukaanga, soda, pombe, unavuta sigara na madawa ya kulevya na unalea uzito uliokithiri pamoja na kisukari. Raha zote hizi utasikia kwa majirani tu. Tukutane darasani kama unahitaji kubadilisha afya yako mwaka 2023 kwa kupiga simu namba 0787999994.